Karibu sana kwenye PesaVibe, sehemu ambapo tunazungumza ukweli kuhusu pesa, mafanikio na namna ya kubadili maisha yako kupitia maamuzi sahihi ya kifedha. Leo tutazungumzia mada muhimu sana, uwekezaji. Hii ni mada ambayo wengi huogopa kuizungumzia au huichukulia kama kitu cha watu wenye pesa nyingi, lakini ukweli ni kwamba kila mtu anaweza kuwekeza na kila mtu anatakiwa kuwekeza. Uwekezaji ni nini hasa? Kwa lugha rahisi, uwekezaji ni kuweka pesa zako kwenye kitu kinachoweza kukuzalishia faida baada ya muda. Kitu hicho kinaweza kuwa hisa, ardhi, biashara, dhahabu, hata elimu yako. Tofauti kati ya akiba na uwekezaji ni kwamba akiba inalinda pesa zako, uwekezaji unazikuza. Kwa nini uwekezaji ni muhimu? Moja, kuzidi mfumuko wa bei. Kila mwaka thamani ya pesa inapungua, lakini uwekezaji hukusaidia kuilinda. Mbili, chanzo cha mapato ya ziada. Faida za hisa, kodi za nyumba au biashara zinaongeza kipato chako. Tatu, uhuru wa kifedha. Uwekezaji wa muda mrefu hukuwezesha kustaafu mapema na kuishi bila ya hofu ya fedha. Nne, utajiri wa kizazi. Mali na uwekezaji wako unaweza kurithishwa watoto wako. Aina za uwekezaji. Uwekezaji wa hisa, unapata faida kwa mgao wa faida na kupanda kwa bei ya hisa. Uwekezaji wa ardhi na nyumba, thamani huongezeka kila mwaka na unaweza kupata kodi. Uwekezaji wa biashara, unaweza kuwekeza kwa kuanzisha au kuunga mkono biashara ndogo. Uwekezaji wa fedha za kidijitali au cryptocurrency, hatari kubwa lakini pia faida kubwa, unahitaji maarifa zaidi. Uwekezaji katika elimu yako, unajijengea ujuzi unaokupa kipato kikubwa siku zijazo. Faida unazopata kwenye uwekezaji. Faida za moja kwa moja kama mgao wa faida, kodi na gawio. Faida zisizo za moja kwa moja kama kupanda kwa thamani ya mali. Faida ya muda mrefu, kujenga utajiri wa kudumu. Uwekezaji wa muda mfupi na uwekezaji wa muda mrefu. Muda mfupi, chini ya mwaka mmoja, ni wa hatari, mara nyingi ni kama kubahatisha. Muda wa kati, miaka 2 hadi 3, unaweza kuona mabadiliko, lakini bado si thabiti sana. Muda mrefu, miaka 5 hadi 10 au zaidi. Hapa ndipo siri ya matajiri ilipo. Wanawekeza, wanasubiri na wanajua pesa inakuwa kwa utulivu. Mfano, mtu aliwekeza 500,000 kwenye hisa mwaka 2020, leo thamani yake inaweza kuongezeka mara mbili au mitatu kulingana na kampuni. Tuangalie kanuni muhimu za uwekezaji. Moja, usiweke kile usichoweza kupoteza. Mbili, gawanya uwekezaji wako, usiweke pesa zote sehemu moja. Tatu, jifunze kabla ya kuwekeza, elimu ni kinga kubwa. Nne, uvumilivu ni silaha, usikimbilie kuuza kwa hofu. Tano, wekeza mapema. Kadri muda unavyoongezeka, faida hujijenga kupitia compounding. Changamoto na hatari za uwekezaji: kushuka kwa soko la hisa, kupotea kwa biashara, mfumuko wa bei, hofu na tamaa za binafsi. Lakini kumbuka, kila hatari inaweza kupunguzwa kwa maarifa, nidhamu na mpango sahihi. Ushauri wangu kwa kuanza uwekezaji: Moja, anza kidogo, hata na 10,000 au 20. Mbili, tafuta app au broker sahihi wa hisa. Tatu, tafuta mali ambazo hazipotezi thamani haraka, mfano ardhi. Nne, jifunze kusoma taarifa za kifedha za kampuni. Tano, weka malengo yako wazi, unataka mapato ya kila mwezi au ukuaji wa muda mrefu. Uwekezaji si kwa watu wachache, ni kwa kila mtu anayetaka maisha bora ya kesho. Ukiweka pesa banki,